Ilifikia hatua na mama pia akakimbia kulingana na mazingira yaliyokuwepo. Yaani maana yake toka 2006 tuseme mimi nilitelekezwa na wazazi wangu. Hata ukifuatilia stori za nyuma nilitelekezwa na wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nimeishi kwa watu na pia nimesaidiwa na watu mimi ambao siwajui hata kuwafahamu.
Leo nipo katika halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita. Lengo langu kufika hapa ni kufika katika shule ya msingi Chato ambapo nimekuja kukutana na mwalimu Jeremia Natoli. Ni mwalimu ambaye ana ulemavu wa viungo vya mwili. Mwalimu huyu amekuwa akimudu huduma mbalimbali kutoka kwa wanafunzi ambapo wanahitaji kufundishwa, anawafundisha. Lakini sisi tumefika hapa kwa ajili ya kutaka kufahamu anawezaje kuwafundisha wanafunzi alafu wakaelewa. Na ukiangalia pia ni mlemavu wa viungo vya mwili, lakini pia ana changamoto kubwa. Changamoto alionayo ni kwamba miguu yake yote miwili anatumia miguu ya bandia. Ana mkono mmoja ambao unatumika kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanafunzi na kuweza kupata elimu zaidi kuhusiana na kile ambacho anakifundisha. Mimi ni Baraka Makongo Fulgence. Twende tukazungumze naye ili aweze kutuambia jinsi ambavyo anaweza kuwapa elimu wanafunzi na wao pia wakaelewa licha ya yeye kuwa mlemavu wa viungo vya mwili.
Mimi naitwa Mwalimu Jeremia Natori, ni mkazi wa wilaya ya Biharamulo, lakini nimekulia mikoa tofauti tofauti kutokana na mazingira au na hali ya maisha. Nakumbuka nilipata ajali mwaka 2004, nilikuwa nimetumwa sokoni na wazazi wangu kwenda kuhemea chakula. Sasa ile nimemaliza kuhemea narudi, kulikuwa kuna sehemu kuna mteremko mkali. Sasa pale kwenye mteremko nilikuwa na baskeli na nyuma kulikuwa kuna semi ya mzigo inashuka kwenye mlima ule. Baadaye breki zilifeli kwenye baskeli yangu, nikayumba yumba, ile semi ikawa imenipiga. Baada ya kunigonga nilijikuta niko kwenye uvungu wa magari huko chini kabisa, na miguu yangu ndo ilikuwa kama kigingi cha kumzuia yule driver asimame. Maana yake miguu yangu ilisagika pale pale, ilikuwa itamaniki. Lakini kuhusiana na mkono sijajui ilikuwaje, sio nilishika kitu gani, sio na wenyewe ulipitiwaje. Hapo sasa ndo sikuelewa na sikujitambua toka kipindi hicho mpaka napelekwa hospitali ya Teule hapo Biharamulo.
Kipindi hicho ulikuwa mkoa gani labda?
Kipindi hicho nilikuwa mkoa wa Kagera, lakini ni Biharamulo, sehemu moja inaitwa Nyakaura kama unaisikia. Ndo chimbuko letu liko pale, ndo nimezaliwa. Yeah.
Baada ya hapo ikawaje labda safari ya maisha yako?
Baada ya hapo, baada ya kuokotwa pale, nilipelekwa hospitali ya Biharamulo Teule kwa ajili ya matibabu, lakini nilipelekwa na bila kujijua kwa sababu walio wengi walikuwa wanajua nimeshakufa, kwa sababu nilikuwa siongei wala sifanyi chochote. Kufika pale kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Maria, alikuwa ni Mchaga. Baada ya kuniona akasema waende wakanifanyie vipimo, ndio nikapigwa x-ray kichwani, wakakuta kichwa kiko vizuri ila miguu imesagika, yani sieleweki kwa ujumla. Na kipindi hicho nilikuwa bado napumua. Ndio dokta akachukua jukumu la kunikata miguu yote miwili pamoja na mkono. Baada ya hapo ilipita kama wiki mbili karibu tatu, ndo nikazinduka nikajikuta niko hospitali. Baada ya kuzinduka pale nikakuta nina mirija kwenye pua ya kupitia chakula, napumulia kwenye mashine ya oxygen. Kumuuliza baba yangu aliyekuwepo pale niko wapi, ndo akaniambia mwanangu uko hospitali ulipata ajali na nini, ndo kumbukumbu ikarudi.
Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi na ulikuwa darasa la ngapi?
Kipindi hicho kwa kweli mimi nilikuwa sijaanza hata darasa la kwanza, ila kwenye miaka inakadiriwa nilikuwa na miaka kuanzia 9 mpaka 8 kwa kipindi hicho. Nilikuwa sijaanza shule kabisa. Kwa hiyo baada ya kutibiwa pale Teule nimekaa zaidi ya miaka 3. Baada ya kupona kabisa, changamoto za maisha zikaanza. Baada ya kupona ilibidi nirudi kijijini kwetu huko Nyakaura. Lakini changamoto ilikuja kwamba mazingira ya kule na natembea kwenye wheelchair yanasukumwa na njia na miundombinu ikawa ni changamoto. Baadaye mama yangu alichukua maamuzi ya kupangisha chumba pale Biharamulo Uswahilini, tukakaa pale kwa muda. Baada ya kukaa pale kwa muda, mama yangu naye alichoka kukaa na mimi, lakini kipindi hicho pia babangu alikuwa amenikimbia.
Mimi ni mtu ambaye nimelelewa kama mtu ambaye hana wazazi, japo wazazi walikuwepo, lakini wengine walikimbia majukumu kulingana na hali niliyokuwa nayo.
Kwa hiyo baba baada ya wewe kupata ajali akaona akimbie kutokana kwamba umepata ajali utakuwa mlemavu wa kudumu, ama ikoje hii?
Ni kwamba baba kilichomfanya akimbie, baada ya kutibiwa nikapona, alipewa pesa ya yani kama fidia. Mimi nimegongwa, nimekuwa mtu mwenye ulemavu, nitaishije? Akapewa milioni 5 cash. Baada ya kupata ile milioni 5 ndio chanzo chake cha kukimbia nayo ile pesa. Sasa mimi nikaanza kuhangaika na mama yangu mtaani. Ni miaka ya 2005 na 6 huko. Baada ya kuhangaika mimi nimekuwa hadi ombaomba mjini. Mwanza nimeombaomba sana. Baadaye tukaingia mpaka Dar es Salaam. Baadaye akatokea sasa msamaria mwema. Akasema kwamba kuna shule moja inachukua watu wenye ulemavu. Kwa hiyo na mimi nikijiunga pale naweza nikasoma. Lakini kabla, baada ya kupata hii hali, nilikuwa najiuliza maswali mengi. Nimekuwa hivi, nitafanya kazi gani au nitaishije? Lakini walio wengi walikuwa nasema wewe mkombozi wako ni elimu. Lakini nilijaribu kujiunga na shule, baadhi zilinikataa kulingana na hali yangu nilionayo, ikiwemo shule moja iko pale Biharamulo miaka hiyo, lakini walinikatalia. Nakumbuka mwalimu wa kipindi hicho alisema kwamba watoto wangekaa wananishangaa darasani, yani wangepoteza ile attention ya kusoma, badala yake wangenishangaa mimi na hali nilionayo. Kwa hiyo ndo miongoni mwa vitu vilivyonichelewesha kupata shule. Lakini Mungu si Athumani, yule msamaria mwema akanipeleka shule moja inaitwa Mgeza Mseto. Mimi iko mkoa wa Kagera pale Bukoba.
Iko sehemu gani hiyo?
Ni Bukoba Manispaa, lakini kutoka Bukoba mjini mpaka kwenye shule ni kilomita 7. Nikasoma pale la kwanza 2008, kichwani zilikuwemo kuwemo. 2014 nikamaliza la 7, nikafaulu vizuri, nikapangiwa shule moja inaitwa Shinyanga Sekondari. Iko mkoa wa Shinyanga.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo ni 2015 nikiwa form 1, 2015. Yaani 2008 nimemaliza la 7, nimeanza darasa la kwanza 2008, 2014 nimemaliza la 7, 15 nikajiunga kidato cha kwanza Shinyanga Sekondari.
Kipindi hicho miundombinu haikuwa sawa sana ukilinganisha na sasa hivi. Uliwezaje kumudu labda pengine miundombinu ambayo ilikuwepo kipindi hicho, ukiangalia pia ulikuwa una hii changamoto ya ulemavu?
Ya Shinyanga Sekondari ni miongoni mwa shule zinazopokea watu wenye mahitaji maalum. Maana yake miundombinu yake inasapoti maisha ya mtu mwenye ulemavu, nikimaanisha labda vyoo ni vilivyo vingi ni vya kukaa, lakini miundombinu kama ngazi, kuna zile rampu za kupanda moja kwa moja, sio ngazi zile za 1 2 3. Lakini pia miundombinu kama maji pia yanapatikana pale. Kwa hiyo ni shule ambayo ili support kidogo, japo nilikuja kupata changamoto ya hali ya hewa kwa sababu kule jua linawaka sana muda mwingine. Kwa hiyo miguu ya bandia ilikuwa ikichemka, nashindwa kukaa hata darasani. Baadaye pia nikapata ufadhili ndo nikaingia shule ya private ambayo iko Bukoba. Ni nje ya mji kidogo. Nilijiunga form 2 pale. Nilijiunga form 2 2016, 17, 18 nikawa nimemaliza na matokeo yangu yakaja vizuri, nimefaulu.
Kipindi hicho mama pia bado alikuwa anaendelea kuonyesha ushirikiano baada ya baba kukimbia.
Hapana, ilifikia hatua na mama pia akakimbia kulingana na mazingira yaliyokuwepo. Yaani maana yake toka 2006 tuseme mimi nilitelekezwa na wazazi wangu. Hata ukifuatilia stori za nyuma, nilitelekezwa na wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nimeishi kwa watu na pia nimesaidiwa na watu mimi ambao siwajui hata kuwafahamu. Lakini hata kama nimesaidiwa, lakini na mimi kuna jitihada ambazo nilikuwa naonyesha ili mtu awiwe kunipa msaada, hasa kama jitihada za kwenye masomo, kutojihusisha na vitu labda vibaya, labda kuvuta bangi, labda sigara, sio na nini. Ya, nilikuwa mbali sana. Na pia nilikuwa na malengo fulani ili yatimie, baadaye nije niwe mtu fulani ili na mimi niwasemee wenzangu, kwa sababu Nilikopita napajua mimi, na maisha ya mtu mwenye ulemavu ni magumu kuliko mtu anavyoangalia kwa macho.
Umesema kwamba ulichaguliwa ukaenda Shinyanga kusoma. Turudi nyuma kidogo. Ulikutana wanafunzi wa aina tofauti tofauti. Mazingira ya ambayo uliyakutana nayo, maana kuna changamoto na kuna sehemu ambayo unakutana na unafuu kidogo. Pale shuleni ulipofika hali ilikuwaje? Ulikuwa unabaguliwa baguliwa sana wanafunzi wenzako au ilikuwaje? Na kwenye upande wa masomo, masomo yalienda jinsi ambavyo ulikuwa unatarajia?
Ya, kwa upande wa Shinyanga Sekondari ubaguzi hauja kuwepo kwa sababu pale sikuwa mtu mwenye ulemavu peke yangu, maana yake tulikuwa wengi. Labda kuna mwenye ualbino, kuna asiyeona, kuna wa viungo. Umenielewa eh? Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanatupa ushirikiano wa karibu sana. Ni shule moja safi. Walikuwa wanatupa ushirikiano. Lakini kwa upande wa masomo kwa kweli Shinyanga Sekondari nilikuwa na changamoto ya Kiingereza. Na changamoto ya Kiingereza niliwaza sana endapo nikifeli na kuwa mgeni wa nani. Kwa hiyo ilikuwa najikuta form 1 mimi nalala darasani nasoma. Nikiwa form 1 nalala darasani nasoma. Hasa kuna masomo mawili yalikuwa ni kama ni mageni kwangu wala sijawahi kukutana nayo. Ilikuwa ni physics na chemistry. Bora ya mengine unaweza ukaweka idea ukaungaunga hivyo yani. Lakini kemia na physics zilikuwa ni ngeni kwangu. Kwa hiyo ni lazimu kusoma kwa bidii sana. Lakini Mungu saidia form 2 nikawa mzuri kabisa. Ila form 1 nimepata hiyo changamoto.
Baada ya kuhitimu kidato cha 4, nini ambacho kilifuatia? Labda ulichaguliwa kwenda form 5 na form 6 ama uliingia chuo, na hali ilikuwaje?
Ya, baada ya kumaliza 2008 mimi kwenye wanaita kuna zile fomu mnajaza kabla matokeo hayajatoka mkiwa mmemaliza mtihani. Mimi nilijaza nichaguliwe chuo. Yaani kwa mfano kama nataka kwenda advance utaandika namba 1 nataka kwenda advance afu 2, yani chuo itokee labda sio muhimu sana. Mimi niliweka ikiwa namba 1. Na Mungu saidia nikachaguliwa chuo ambacho kinaitwa Ndala Teachers College kiko Tabora. Lakini baadaye nikasikia kuna chuo kinafundisha, kinatoa elimu maalum, yani kinaandaa walimu kwenda kufundisha watu wenye ulemavu. Nikaua kwenda kufundisha, kwenda kusoma pale ili nikawasaidie wenzangu ambao wana changamoto kama zangu. Sasa nilifanya utaratibu wa uhamisho nikafanikiwa, nikahamia Patandi Teachers College ambacho hicho chuo kiko Arusha. Ya, ilikuwa ni 2019 mwezi wa 8 nikajiunga pale. Miundombinu iko vizuri, walimu wa pale wanajua mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa kweli walitulea vizuri sana. Yani katika watu ambao wana mtazamo chanya ni kile chuo. Kwa sehemu zote ambazo nimeishi, labda nimepita shule na nini, nimepita chuo. Kwenye kile chuo wako vizuri. Kwa mfano, kuna tukio moja niliwahi kuliona mpaka mimi mwenyewe likanigusa, nikasema kama ningekuwa kiongozi mkubwa kile chuo ningekipa tuzo. Mimi kuna mlemavu mwenzangu nimesoma naye anaitwa Jackson. Yule kichwani yuko vizuri lakini anasumbuliwa na kitu kinaitwa cerebral palsy. Ni yani ni ubongo unakuwa una shida lakini sio ile shida ya moja kwa moja kwamba hujielewi, hapana. Yule kwenye kuandika anatetemeka, hata mwandiko wake ukipewa huu usome huwezi ukausoma, lakini ana akili za ajabu sana. Sasa chuo kilitoa kompyuta na printer yake, akafanya mtihani kwenye kompyuta, wakawa na print nani ile mitihani yake, na baada ya ule mtihani kuisha na matokeo yalikuja amefaulu vizuri. Hiyo huduma sehemu nyingine mimi sikuwahi kuiona, lakini kwa mara ya kwanza ilikuwa ni pale chuoni, kwa sababu niliona yani wanatujali sana sana, yani wanajua mahitaji ya mtu mwenye ulemavu na nahisi kuliko sehemu yoyote.